Usifikiri kuna mtu atakaa kunenee neno lenye nguvu
Don't think there is anyone who can speak to you a powerful word
zaidi ya neno unalojinenea mwenyewe.
than the word that you speak to yourself.
Labda aliyejazwa Roho Mtakatifu na akatengwa na kinywa chake kikatengwa na Mungu kwa hilo. Maybe.
Maybe a person who's separated by Holy Spirit and his mouth is set by God.
Yani nabii aseme aliyetengwa na Mungu, na si tu aseme, akisema uamini ili iwe.
Maybe it's a prophet to speak. The one who's separated by God. And not only to say, when he says you have to believe, it's going to pass.
That's the first dimension.
Hilo ni jambo la pili.
Second dimension are those words which people are speaking against you.
Kiwango cha pili ni maneno ambayo watu wanazungumza kinyume na wewe.
Umenisikia?
Do you hear this?
Hiyo ni dimension ya pili.
That's another dimension.
Na hapa kwenye maneno watu wanaosema na wewe tunagawa tena.
And here, dimension of words people speak against you.
Kuna maneno watu wanaosema na wewe wakiwa wamenuia kwenye ulimwengu wa giza.
There are words spoken against you. When people have encountered through the darkness world,
Na kuna maneno watu wanaosema kinyume na wewe wakiwa kwenye madhabahu za Mungu kama hivi.
and there are words against you. When people speak in the altar of God,
You need to understand this. Lazima ujue kutofautisha mtu anayekuambia tu hutafanikiwa kwa uchungu wake na hasira yake, na mtu aliyeshika kibuyu akasema ninamfunga yeye na uzao wake na watoto wake.
you must not differentiate a person who says you shall not succeed and a person who's taking a charm.
This is another dimension.
Hicho ni kiwango tofauti pia.
Balaamu alipewa ujira wa uganga,
Balaam was given a witchcraft fair, not only to do like this, no,
na si kwamba akafanya hivi, Akailaani Israeli, akatamke.
to place a curse upon Israel.
Kwa hiyo Balaamu akaenda akajenga madhabahu kwa ajili ya kuilaani Israeli.
So Balaam went and erected the altar to curse Israel.
Awamu ya kwanza akaanza kutaka kulaani.
The first phase, he wanted to curse them.
Angalia, anasema nawezaje kumlaani aliyebarikiwa na Bwana?
See, he said, how can I curse who is blessed by God?
Tazama Israeli ni kama simba, simba jike.
See, Israel is like lion, lioness.
Anatamka maneno ambayo moyoni mwake kwa kweli hajayategemea.
Is speaking the words he never expected.
Mpaka anamaliza, inabidi aliyemtuma Balaki anamwambia acha.
Until when he finished, the one who sent him said, stop.
Badala walaani wewe unawabariki. Kwa nini Mungu alikiwahi kinywa cha Balaamu?
Instead of cursing, you are blessing them. Why did God catch the words?
Kwa sababu maneno yaliyokuwa yanatamkwa hayakuwa maneno ya kawaida, yalikuwa yanatamkwa kwenye madhabahu.
Because the words were spoken to usual.
Lazima ujifunze kushughulika na maneno, si tu watu wanaosema kwenye maisha yako, na yale wanaoyasema kwenye madhabahu.
You must learn to deal with words. Not only those spoken against your life. You must learn how to deal with the words spoken in the altar.
Amepewa ujira wa kichawi, anasema kailaani Israeli.
He's given money. He's given money to curse Israel.
Na ndio maana manabii wengi katika hizi nyakati za mwisho hakuna tofauti wanachofanya na waganga wanachofanya.
And that's why many prophets, there's no difference what they do from the native doctors.
Why? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni rahisi sana kama nabii kuwa mshirikina.
Because in the spiritual realm, it's very simple as a prophet.
Uliwahi kuwa kwenye madhabahu ya kikuhani ya kiroho chini ya watumishi wa Mungu sahihi, wakakutamkia neno lolote ukaondolewa kwenye madhabahu, lazima ujue namna ya kufuta, maana yale madhabahu maneno yale yalinenwa madhabahuni.
You were in the altar of the priest, of the spirit, under the right children of God. They spoke any word and were taken out of that. You must know how to delete that.
Usije tu ukasimama kierere ukasema hayanipati.
Because those words were spoken in the altar. Don't say they can't catch you.
Maneno hayafutwi kwa machambo.
You know, the words of your own worth.
No, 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 no. You must learn how to deal with words.
Lazima ujifunze namna ya kushughulika na maneno.
Kutojua kutembea na Mungu kuna gharama. Kuna watu, kuna vitu mmepoteza wala hamjui mtavipataje.
Not knowing how to walk with God is costful.
Ni kwa sababu mmeshindwa kutembea sawa sawa na Mungu.
Some of you have things, don't know how you can get your things because you failed how to walk with God.
Wewe assume kuhani anakufukuza madhabahuni,
Fikiria hivi kwamba the priest is throwing you out of the altar
alafu unakubali kufanyaje?
and you agree to obey.
Tafsiri yake ya kiroho unajua maana yake ni nini?
Do you know what is the spiritual meaning of that?
Tatizo la Wakristo wengi, hii Biblia tulionayo ni theory.
The problem many Christians, the Bible we have is not ni manadharia.
We don't practice what is written here.
Hatutimizi,
We don't practice it.
hatuishi kile ambacho kipo katika Biblia.
Kama unabisha, kaangalie Sauli alilishika vazi la Samueli.
If you don't believe, see how Saul held the garment of Samuel.
Wakati wanazungumza anaambiwa umefanya upumbavu na Mungu amekukataa, utakuwa tena mfalme.
When they were talking, he said, you have done foolishly, God denied you.
Alafu kuhani kwa hasira anaondoka akang'ang'ana, ile kuhani amepiga hatua ya kwanza ya pili, akalishika vazi la maandiko yanasema likapasuka vipande viwili, na kuhani akageuka akamwambia, kama ambavyo vazi langu limechanika ndivyo ambavyo na ufalme wako umeondolewa kwako.
When the priest left, he took the garment of Samuel. The Bible says the garment was torn. The priest said, as my garment is torn, that's the way your kingdom is removed away from you.
You can imagine.
Fikiria hilo.
Maneno tunayonenewa ama tunaojinenea, lazima ujue namna ya kuyashughulikia.
The words spoken against us, or the words we speak to ourselves, you must know how to deal with them.
Maneno unayonena Mwenyewe, maneno unayonenewa na watu na maneno unaonenewa kwenye madhabahu.
The words you speak yourself, the words others speak against you, and the words spoken at the altar.
Kuna watu hawalali juu ya maisha yako, usiku mzima wameshika vibuyu, wanazungumza kwenye madhabahu.
Some don't sleep for your life. The whole night, the whole charms. They are making incantations in the altars.
Tunamfunga huyu mchungaji, tunamfunga huyu mtoto, tunatangaza hataenda mahali popote, tunatangaza hatakuwa na uzao, hatakaa aende mahali popote.
We want to tie this pastor. We tie this child. We announce. We won't go nowhere. We declare. You won't have understanding. Wherever you will not go.
Nisikilize, kama unajua kujinenea mema, lazima ujue pia kufuta maneno yanayonenwa ama na wanadamu kawaida ama na wanadamu kwenye madhabahu za siri.
Listen, if you know how to speak good to yourself, if you know how to speak good about yourself, you must know how to delete the words of people spoken to them, the power of the words.
Nguvu ya matamko. Wako watu wengi ambao Mungu anataka mfike mahali,
Many people, God wants you to reach somewhere.
lakini alichofanikiwa shetani ni nini?
But what Satan succeeded is, he has taken the words of your mouth.
Ameshika maneno ya vinywa vyenu. You are always confessing negative every time, and negativity, it's the only language of Satan.
Mara nyingi unatamka hasi kila wakati, na hasi ni lugha pekee ya shetani.
It's only Satan speak negatively.
Ni shetani tu anayezungumza hasi.
Mawazo anaokuwazia Mungu ni ya amani.
The words God thought about you,
Mungu anategemea ukiwa tasa useme nina uzao.
God want to be barren, say I have a womb.
Mungu anategemea ukiwa chini useme nitainuka tu.
God said when you are down, say I will raise.
Mungu anategemea ukiwa maskini useme hapana, umaskini sio sehemu ya maisha yangu.
God expects when you are poor, say that poverty,
Kama ambavyo ilimsaidia Mungu
as it helped God
kuumba ulimwengu haraka
to create the word expressly through words.
kwa maneno. Neno lolote unalolisema litakuwa haraka.
Whatever word you speak will stand quickly.
Kwa hiyo ukitaka kwenda haraka, jifunze kusema sana
If you want to move supernaturally, you must learn how to speak a lot
na useme kinyume na hali unayoiona, useme kinyume na mazingira unayoyaona.
and speak against any situation you see. Speak against the environment you are seeing.
Sema nina uzao hata kama sina uzao.
Speak, I have children, although I don't have a child.
Sema nina afya hata kama una virusi vya ukimwi.
Say, I'm healed. Even when you have HIV, speak healing in your life.
Tamka uzima kwenye vifungo. Sema kama familia imefarakana, tamka mapatano.
Speak. If a family is in shambles, speak reconciliation.
Shetani anataka kuambia hili li mwanaume lako ni shetani.
If they say this your husband is a demon, announce, no man is more handsome than this.
Tangaza, hakuna mwanaume mzuri kama huyu, ni wa Bwana.
This is the Lord's.
Wewe najua ni ngumu, na hapo penye ugumu sasa ndio kuna majibu.
I know it's hard. And that's where there's hardship. There are answers in hardship. This is powerful.
Tatizo unafikiri umemaliza kusema,
The problem, you think you are done with pain.
hujamaliza kusema.
You are not yet done.
Kama ulisema nyumba nzuri umepata nzuri, unaweza ukasema nzuri zaidi ya hapo.
If you said you got a beautiful house, you have it, you can speak more beautiful house than what you have.
Kama ulisema biashara na biashara imekaa vizuri, unaweza ukasema zaidi ya hapo, maana hapo sio mwisho.
If you spoke about business, and the business is okay, you can say more than that. That's in the end.
Kuna wenzako walio mbali zaidi ya hapo.
There are others who are far from there.
Kama usemi, utachelewa sana, utachelewa sana, utachelewa sana, utakata tamaa, utachoka njiani, unasahau uko mwenyewe, ni binti nyumbani, uko mwenyewe, ni kijana, uko mwenyewe, lakini unasema hapana, ninaona familia yangu, ninaona mke wangu, ninaona watoto wangu, ninaona uzao wangu, ninaona boma langu.
If you don't speak, you'll be late. You'll take time. You'll be a little late. You'll give up. You'll get tired on the road. You'll forget you are alone. You are a lady at home. You are alone. You are a young man. You are alone. But you say, no. I see my family. I see my wife. I see my children. I see my husband. I see my family.
There is power.
Kuna nguvu.
Hicho kinywa Mungu aliyokupa sio chakula ugali peke yake na makande peke yake.
That mouth God has given to you. Not only eating makande.
Kuna watu wamejua namna ya kutumia hicho vinywa, na ndio maana wako mbali.
If you know how to use that mouth, that's why they are far.
Wamejua namna ya kusema, wamejua namna ya kuzungumza.
They've known how to speak out. They know how to talk.
Wakiona kusema imeshindikana, wanatafuta na madhabahu ya kwenda kuongelea.
When they see not possible to talk, they go to an altar. They speak to the altar.
Sema, sema.
Say it. Say it.
Mungu alianza mradi huu kwa kutamka,
God has started the project by speaking.
mradi wa kuumba dunia nzima.
The project is creating the whole world.
Akaamka tu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
He said, let there be light. There was light. He said, the water being gathered, water gathered.
Akasema maji na yajitenge, maji yakajitenga. Akasema kutokee na mimea, mimea ikatokea.
He said, let there be plants. The plants came.
Mradi mkubwa unakamilishwa kwa maneno.
The mega project, it is accomplished by words.
Sijui una hatima gani wewe? Tamka unachotaka, tumia kinywa chako vizuri, tumia kwa manufaa yako, usijiloge kwa kinywa chako.
You may speak what you want. Use your mouth beautifully. Use by your own profit. Don't bewitch by your own mouth.
Vile unakiri ndivyo itatokea, na itatokea haraka.
The way you do, that is going to happen. It will come to happen expressly.
Maneno ni roho.
The words are spirit.
Ndio utashangaa amesema huyu jamaa alisema wiki iliyopita tu kwamba atakufa, amekufaje haraka hivi?
Someone said, this one said last week should die. But how come he died so quickly?
Ni kwa sababu maneno ni roho na Huwa yanafanya haraka kutimia.
Because words are spirit. And they normally are quickened to happen.
So yeyote anayetaka kutembea haraka, kufanikiwa haraka, kupiga hatua haraka, lazima ajifunze kuongea.
Anyone want to walk quickly, to succeed quickly, to make a step fast, he must learn how to speak.
Ajifunze kutabiri.
Must know how to prophesy.
Hata kila siku unaongea negative.
Don't kila siku unasema negative.
Kila siku unaongea negative.
Every day you speak hasi.
Unaona kwenye maombi na maombezi.
And then pray and prayers.
Unakesha kwenye huduma.
You also keep fasting in ministry.
Unapokea na unabii kanisani.
You receive prophecy.
Lakini ukitoka ukata kona tu, mimi sielewi haya maisha.
But after, you say, I don't understand this life.
Yamenishinda.
This was I say, I'm a failure, I'll die.
Nitakufa tu mwaka huu. Bora nife tu.
Better I die.
Hakuna nabii atakusaidia wewe.
No prophet can help you.
Kunywa mafuta kanyaga.
If you find the oil in the step on it,
Ikiwezekana kitanda kizima kimwagie mafuta lalia.
even if you put oil in all your bed, nothing can change your life unless you train your tongue.
Hakuna mtu atabadilisha maisha yako. Ni mpaka umebadilisha ukiri wako. Ukitaka maisha yako yabadilike, badilisha ukiri wako.
If you want your life to change, change your saying.
Ukitaka maisha yako yabadilike, badilisha unasema nini.
If you want your child to change, change what you say.
Unasema nini juu ya uzao wako?
What do you say about your children?
Unasema nini juu ya kanisa lako?
What do you say about your church?
Unasema nini juu ya watoto wako?
What do you say about your children?
Unasema nini juu ya unapoelekea?
What do you say where you're going?
Ukitaka maisha yako yabadilike, badilisha ukiri wako.
If you want your life to change, change your profession.
Badilisha.
Change.